Ni za nini wapendwa? Za milele. Basi hiyo tu ndio ajenda. Usihangaike, usijinyonge, usife kabla ya muda wako, moyo usipanuke wala usipate tundu, mara una pressure, hata kama watoto hawana ada, hata kama umepokea barua ya mwalimu kwamba kesho nawarudisha nyumbani, mwambie warudi, vitanda vyao vipo, watalala. Hela ikipatikana watarudi wapi? Shule. Siwezi nikajiua kama sina hela. Warudishe. Watoto watarudi nyumbani, watasomea nyumbani. Hata nyumbani 2 jumlisha 2 ni 4, iwe shuleni iwe nyumbani ni 4. So there is no problem. Sije ukafa na pressure bure, ukaacha ugali. Ugali ni mtamu. Kuna vitamu vingi, ugali, matikiti, chungwa. Ushakula chungwa la Tanga lakini? Yaani unapoenda kujiua kumbuka chungwa la Tanga. Uone kama bado utakuwa na kiburi cha kujininginiza kwenye ile kamba. Bado tunawaombea watu wa mitambo, Bwana wasaidie. Asi leo tunaweza tukaongeza tukasema wanaume wa hili kambi, wazee, Kilulu, ujanja wako wote umeishia matangazo tu. PA system imekushinda. Tuonyeshe wewe ni mwinjilisti wa kimataifa, mkuu wa pulpit. Unaona kwaya ya Katolo wanavyoimba, lakini ile vocal haitoki. Anatafuta wapanue mapafu, lakini wapi sasa? Mimi mwenyewe hapa naongea mpaka natumia nguvu na kaza kalio, utafikia nachomwa sindano. Ili sauti ifanye namna gani? Na watu wenyewe hata hawa hata amina hawasemi, unajipinda wanakucheki tu. Wanakuangalia kama noti ya 100 ya zamani. Asi sisi Kilulu tunakuombea ili kambi ni la mafanikio na la baraka. Ni kambi mama la jimbo la Simiyu Riverfield, lazima liakisi viwango vya kisasa. Kwa hiyo hiyo tutawanyanyasa mpaka mwisho. Ng'ombe tumemuona, tuna uhakika Jumamosi tutakula. Jamani, haleluya. Basi kwa kuwa Jumamosi tumeshajua menu ni ya kimataifa, basi tunaomba hata PA system hiyo ya kimataifa, ha? Pulpit ni nzuri ya kisasa, carpet nzuri, vitu wanavyokalia wageni vimependeza. Wageni na sisi tumejitutumua, tumekula vitu vya kisasa. Hata unaona Katolo amekula kagauni fulani, kasolo fulani hivi, kana malinda ya kuvizia vizia, malinda kama jicho la malienge namna hii. Unaona magauni yamewafunika, hata asiyekuwa na ipsi ameonekana na ipsi. Unajua mimi nimewapenda sana walioanzisha habari za majoo, wana akili sana. Unajua hizi uniform za kwaya zimetunyanyasa sana. Mnapanga kakitambaa ka uniform, mwingine anaenda kwa fundi, fundi ibane, ibane aonekane ana ipsi. Kama ipsi hauna, hauna tu. Hata wangeivuta paka ichanike, huna, songa wapi? Hata hivyo ipsi utazipatia mbinguni, maana Biblia inasema huko mbinguni kuna majani ya kuwaponya watu wa mataifa. Kwa hiyo huku duniani hata ukiwa kimbaombao poa, twende mbinguni utakula majani, ipsi zinatoka. Ajenda ni kwamba hakutakuwepo na wakukutamani, maana tutakuwa tuna akili zilizotakasika. Tutakuwa na ipsi za kiroho. So majoo ni mazuri, maana joo lina waequalize wote, uwe mwembamba uwe mnene, joo. Joo hamna kutishiana wala hamna hata utembee unaweka miguu hivi, joo limekufunika. So joo halina mbwembwe. Kuna kwaya ilikuja imevaa majoo, bado wanayo? Ah, wameshavua. Umeona mmeshasambaratika hapo. So wapendwa, tunalo somo nyeti sana. Somo nyeti sana jioni ya leo. Very elaborative, very illustrative. Na nimezoea kidogo, nilimechunga South Nyanza. Nikiwa huko Arusha huwa napenda kuna let things na nahubiria tu kichwani natelemka hivi, anapenda textual sermon. Kafungu kamoja unajiachia, ila na wajua Wanyantuzu ni watu wanaopenda injili. Jamani, haleluya. Wanataka utembee na kutembea na kutembea, ndio maana wamekuja na madaftari tunaandika. So ninafanya expository. Nimechagua kuwa nafanya expository sermon, mahubiri ya kufunua, mahubiri ya kusurvey.
Tunagusa, alafu ukweli mwishoni wote tunauleta katika picha. So kaa tayari. Somo letu jioni ya leo linasema iache Babeli ianguke. Mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani, mwambie jirani, hey, iache Babeli ianguke. Using'ang'anie, itaanguka pamoja nawe. So let the Babylon fall. Iache Babeli ifanye namna gani wapendwa? Ianguke. Babeli usiende nayo, itakuzamisha mapema mno. Iache Babeli ianguke. Tulikuwa tumeenda kutatua ndoa, mme na mke wamekosana, mwanaume ni Mkuria na kukosana kwao, mwanaume akaenda kijijini. Alipokuwa kijijini kwao akala kiapo. Baada ya kuelezea manyanyaso na ujinga wa mwanamke aliyofanya, ndipo kile kikome, kile kikao kilichokaa kwenye moto, yule mwanaume akala kiapo, akachanja mkono wake, akamimina damu, akaapa sitamsamehe tena yule mwanamke. Basi siku zimeenda, yule mwanamke akaona kweli maisha yangu sasa yanapalanganyika. Mzee alikuwa ni mtu ambaye Mungu amempa karama ya fedha, ni tajiri. Basi yule mama akaona hamna namna, akaenda kwa mchungaji mmoja ambaye sasa ni mstaafu, akaenda kumlilia hali. Alipoenda kumlilia hali, yule mchungaji akasikia kilio chake na machozi ya yule mama, akaniita mimi pamoja na Pastor Majenga kwenda kutatua hiyo changamoto ya ndoa. So tukaenda tukasema kwa uzito wa hii kesi, basi twendeni tukaitatulie kanisani, sio nyumbani kwao. Tukaondoka wachungaji watatu, baba yule na mama yule, tukaenda kuitatua ile ndoa. Tulipofika kwenye utatuzi wa ile ndoa, tumekaa namna hii, tukaongea, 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 tukaongea. Mama akaeleza, mama akalia, mama akaeleza, mama akalia, mama akaeleza, mama akalia, mama akaeleza, mama akalia, kalia. Mwanaume eleza, mwanaume aelezi, anasema mchungaji sisamei. Basi kakaribishwa, mimi ndio mchungaji mdogo kuliko wote, ndio nakuwa wa kwanza kusema. Nami nikasema ya kwangu hapo, nikayaweka vizuri, nikabwabwaja, nikabwabwaja. Maisha yakaenda namna hiyo. Akafuatia Pastor Majenga akaeleza, yule pastor mstaafu naye akaeleza, na alipoeleza kilichotushangaza, yule baba akalia machozi. Sasa we all know kwamba wanaume huwa hawalii, na siku moja katoto kangu kalikuwa kameanguka, kamechubuka hapa, kila kakiangalia, kalipokuja kanalia, kakaambia, hey, Lucas, wanaume huwa hatulii. Daddy, silii, silii. Kakakaza, kaza hatulii. Wanaume silii. Siku nyingine tena tuko nako kakaanguka, kakainuka, kakaja, daddy, si ulisema wanaume huwa hatulii? Na mimi huwa hatulii. Somo limeingia moyoni tayari, wanaume huwa hatulii. So we all know kama mwanaume tena mtu mzima akilia, ujue hapa hapako kawaida. Ndio maana hata wale waliimba wakasema, ukiona mtu mzima baba analia ujue kuna jambo. Si ni kweli eh? Zile nyimbo ndo zilikuwa nzuri, zina maneno na maadili. Acha hizi nyimbo za siku hizi, sijui moyo wangu unadunda silali. Zile ndio zilikuwa zenyewe. Sema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. So huyu mwanaume akalia, alilia anapenga kamasi, analia, alilia sana mpaka tukamchukua tukawapeleka kwenye madhabahu kanisani hapa juu, tukawakalisha pale. Mwanaume analia na sisi tukamwacha alie, moyo ufunguke. Akalia, haongei chochote, analia, analia. Ndipo anapomaliza kulia anatuambia, kwa mila na desturi zetu za Kikurya, kiapo nilichokula kule nyumbani mpaka nikachanja damu yangu, sikutakiwa kumsamehe. Lakini nilipotafakari maneno ya wachungaji kwamba kumbe maisha yetu yana mbingu ya kesho, nimeamua kwa uchungu wote kumsamehe. Yule mwanaume akaachilia, tukapiga magoti hapa, tukamimina maombi wachungaji, tukatakasa, tukatakasa ndoa, tukatakasa, tukaitakasa. Sasa sikia, saizi wameshaachana. Fuatilia kwa makini sasa. Babeli itakuangusha. Mwanaume amejilaza sebleni. Ilikuwa ni kawaida ya mwanamke kupiga simu nyumbani kwao na kueleza yote. Moja ya chanzo cha ugomvi wao ni maneno ya kashfa ya mwanamke kwa mwanaume anayoyatangaza nyumbani kwao ambako ndiko ukweni kwa mwanaume. Sasa baada ya mgogoro kuwa umeisha, siku mbili zimepita, mama wa mwanamke akawa anataka mrejesho, mgogoro wao uliendaje? Sasa mwanaume amelala kwenye kochi, kajifanya kama vile kasinzia, mpaka anakoroma, kumbe yuko macho. Mwanamke ameshika simu anaongea na mama yake kwa kujitapa sebleni. Mama yake ni kama anamuuliza nini kinachoendelea huko. Mwanamke anasema hata niweze. Lilijiiliza mbele ya wachungaji paka makamasi.
Hili ni ng'ombe linajiliza mbele za wachungaji, hata aibu halina. Limeniomba msamaha, limeanguka paka magoti. Mwanaume anasikia. Na lile jasho lote tulilolimwaga na maneno yote tuliyoyasema. Na mkumbuke yule mchungaji mstaafu alimwambia yule mzee, akamwambia ikiwa umeahirisha kwenda mbinguni, tumwambie Mungu hapa hapa kwamba hausamei na mbinguni hautaenda. Yule baba ndio akalia machozi. Leo mwanamke maneno ya kijinga anajitapa ndani kwamba huyu mwanaume anamuita mume wake ng'ombe. Ndipo ndoa ilipovunjikia. Hata wewe unayenitazama, hiyo Babeli yako itakuangusha. Jifanye mjanja. 14 Ufunuo. Msomaji amepatikana. 14 Ufunuo mstari wa 8. Let us enjoy the text. Tunapoitafuta Babeli ianguke yenyewe. Soma kamanda.
Neno la Mungu linasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkuu,
Neno la Bwana linasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkuu ulio mkubwa,
mkubwa ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Imetosha hapo kamanda. And another angel followed saying, fallen, fallen is Babylon. Umeanguka, umeanguka Babeli. Weka kituo hapa. Waadventista wa Sabato wote, ikifika hapa akili zetu zote zinakimbilia kwenye alama ya mnyama. Yet hili fungu wapendwa ni zito, hili fungu lina historia, hili fungu kabla halijaitazama Babeli ile, linataka kwanza uitazame Babeli katika moyo wako. Before you look at that very spiritual Babylon, there is that physical Babylon looking at me. Hiyo Babylon hii ya kimwili inayonitazama hapa, hiyo ndiyo mwandishi anaongea nayo kwanza. Sasa unifuatilie ujue, usije kusema Tungaraza mbona anapotosha fungu. Sipotoshi fungu, ninalifuata fungu kwa maana yake halisi. So unifuatilie kwa makini. Jambo la kwanza katika hili fungu ni lugha iliyotumika. Wote hata kama umeishia la saba unajua kitu kinaitwa nyakati. Unajua nyakati, akisema alianguka, alianguka Babeli ni wakati uliopita. Tukisema umeanguka, umeanguka Babeli ni wakati uliopita, hali timilifu. Tukisema anaanguka, anaanguka Babeli ni wakati uliopo. Na tukisema utaanguka, utaanguka Babeli ni wakati ujao. Hata kama mnaiwazia hiyo Babeli ambayo na mimi ninaiwazia, hiyo Babeli bado haijaanguka. Kwa nini Mungu anaizungumzia katika wakati uliopita, tena tendo ambalo limetimia? Mungu anataka azungumze Babeli ngapi katika hili fungu letu? How many Babylons does God want to speak about? Kuna Babeli ngapi katika hili fungu ambazo Mungu anataka aziongelee? Mungu anaiongelea Babeli, ni tendo litakalotokea kesho, lakini anaiongea katika wakati uliopita, tena tendo ambalo tayari limetimia. Anaongea kitu ambacho hakijatokea, lakini anakiongea katika wakati uliopita, tena ni kama tendo lililotimia. Hiyo ni moja. Mbili, umeanguka, umeanguka Babeli. Kwani swali ni dogo? Mungu ulishindwa tu kusema umeanguka Babeli, kwa nini useme umeanguka, umeanguka? Now I teach you a simple principle of the Bible. Principle, kanuni ya emphasis, kanuni ya mkazo. Utagundua Ibrahimu alipokuwa anaenda kumchinja mwanawe, sauti ya Mungu ilimwita Abraham, Abraham. Hiyo ni moja. Mbili, utagundua wakati Paulo anaenda, Sauli anaenda kuwatesa Wakristo kule Dameski, ndipo Yesu akamwita Sauli, Sauli. Na utagundua hizi zote mbili namna hii Mungu anavyozungumza mara mbili akiita, alikuwa anaweka mkazo kwamba lazima utulie na kunisikiliza. Mungu anaposema umeanguka, umeanguka Babeli, anaweka mkazo ya kwamba hakika Babeli imeanguka. Anaweka mkazo, hakuna mwenye uwezo wa kuiokoa Babeli, maana imejiinua ikajitukuza. Kwa hiyo neno langu ni hakika ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli. Hata mimi nataka nikutangazie kabisa kwa mamlaka ya mimbari hii, hiyo Babeli ndani yako itaanguka, itaanguka. Usalama wako ni mmoja tu. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, neema ya Bwana ikae ndani yetu, tuiache Babeli ianguke peke yake. Pointi ya tatu, kuna historia katika hili fungu. Ipi hiyo pastor? Malaika wa pili akafuata akasema, umeanguka, Umeanguka Babeli, koma, iangalie historia. Ule ni kionyeshi cha wakati uliopita. Ule, yani kama unasonta umeanguka, umeanguka Babeli, ule rudisha wakati uliopita. Go and study the first Babylon. Nenda uisome Babeli ya kwanza ilianguka lini, ili uijue Babeli ya sasa itakavyoanguka. Kazi yangu hapa ni moja tu, kukuonyesha namna Babeli ilivyoanguka na nini maana ya Babeli. Mwanzo 11 na kupeleka kwenye Babeli tatu tu zilizoanguka, na somo limeisha jioni ya leo, wala hata sio refu sana. Mwanzo 11, anza mstari wa kwanza kamanda.
Neno la Mungu linasema,
Babeli ya kwanza iliyoanguka tunaisoma.
nchi yote ilikuwa na lugha moja
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki
waliona nchi tambarare katika nchi,
waliona nchi tambarare katika eneo la Shinari,
wakakaa huko.
wakakaa huko, wakaambiana,
Wakaambiana, haya na tufanye matofali
haya na tufanye matofali tukayachome moto.
tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe
Biblia inasema badala ya mawe walikuwa na matofali
na lami badala ya chokaa.
na lami badala ya chokaa.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni,
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni,
tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika.
tujifanyie jina ili tusitawanyike usoni pa nchi. Twende kamanda.
Bwana akashuka ili aone
Bwana akashuka ili aone
mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
mji na mnara aliokuwa wakiujenga wanadamu.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
Bwana akasema, watu hawa ni taifa moja na usemi wao ni mmoja, na hii ndio akili yao walioikusanya kwa pamoja.
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Biblia, Mungu anakiri na kusema hawatazuiliwa neno lolote wanalotaka kulifanya. Uwezo wao wa akili ni wa juu sana, nguvu zao ni za juu sana, lolote watakaloliamua wataliweza. Mungu anasema haitoshi kutazama nikiwa mbinguni, let us descend down, na tushuke chini. Maana kiukweli ni kwamba hawa watu walikuwa wanafika. Mungu akasema kwa akili, maana mimi ndio nimewaumba, ninazijua akili zao, ninaujua uwezo wao, na faida kubwa walionayo, wote wanaongea Kiswahili, hatuna namna ya kuwazuilia, na tushuke, let us visit and see what they are up to. Twende tukaangalie ni nini wanachokitaka. Mungu akashuka. Wapendwa, naomba mnisikilize. Ikiwa Mungu aliamua kushuka mwenyewe aje aangalie, aliona haitoshi kumtuma malaika, haimtoshi kumtuma Mikaeli, haitoshi kumtuma Gabrieli, haitoshi kuwatuma makerubi, haitoshi kuwatuma maserafi, haitoshi kuwatuma malaika, nishuke mimi mwenyewe niende nikatazame, maana hatari iliyopo hapa, kwa akili zao, kwa uwezo wao, kwa lugha walionayo, faida yao ni kubwa, watafika. Let us get down and see to their business. Mungu mwenyewe akashuka na tazama silaha aliyowapigia. Songa mbele kamanda.
Mstari wa 7.
Aha.
Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Aha.
Mstari wa 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji.
Aha. Aha.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Aha.
Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Ubarikiwe sana msomaji. Sasa unisikilize hapo kidogo kwa umakini zaidi, maana nataka ni beat your understanding, nataka nipite ule uelewa wako wa mazoea, unishike vizuri. Biblia inasema eneo hili likaitwa Babeli, koma, maana hapo ndipo Bwana alipochafua usemi wao. Na watu wengi wamechukua hilo fungu kumaanisha kwamba neno Babeli maana yake ni machafuko. Ha? Na kitabu cha Ufunuo kabisa kimeeleza Babeli mama wa machafuko. Kwa hiyo watu wamepigia mstari neno Babeli maana yake ni machafuko. Now let's get down to business. Hawa watu walijenga mnara, na Biblia inasema walitaka kufika juu wakaone huko kuna nini. Na mnara wao waliujenga kwa sababu ya gharika.
Maana walisema ikiwa mvua ilinyesha kutoka juu na kutoka chini na gharika ikatupiga, na tujenge mji kuelekea juu, sio kwa kutambaa, mji wetu uende juu ili tuwe tunaishi juu, hata gharika ikifunika sisi tutakuwa juu, na tukamtazame yeye aliyesababisha hiyo gharika, huyo ambaye Nuhu alimhubiri. Na nakumbuka hapa palikuwa pana Nimrod, mtaalamu wa kuwinda, mtu mwenye maarifa mengi, the architecture mwenyewe, mhandisi mkuu Nimrod, mtu mwenye kichwa kilichojaa maarifa, ambaye Biblia inaona katika wote ikamtaja kwa jina, baba wa ujenzi, the mason himself, chief wa majengo yote. Ndio anawaambia na tujenge mnara kuelekea juu, na huo mnara jina lake ukaitwa Babeli. Pastor, nini maana ya Babeli? Moja, Babeli ni mahali machafuko yalipotokea, hatuwezi kukataa. Lakini neno Babeli maana yake ni nini? Sikiliza tu kidogo. Neno Babeli, it is a compound noun, ni jina ambatanisho. Jina ambatanisho maana yake ni maneno mawili ama matatu yanakusanywa pamoja. Kwa mfano, nikisema mwana jeshi, nimechukua jeshi na neno mwana nimeyaunganisha pamoja. Kiingereza wanaita that is a compound noun, ni jina lililofungamanishwa au jina ambatanisho. Nimechukua kimoja na kimoja nikavijumlisha, tunapata majina mawili. Tukisema mwana mgambo, nimechukua neno mwana na neno mgambo nimeyaunganisha, yamekuwa mawili. Kwa hiyo hiyo inaitwa compound noun. Kwa hiyo hata neno Babeli wao wangelitamka au wangelinyambua, wangelifanyia unyambulisho, wasingesema Babeli, wangelitamka Bab Ilim au Babi Iloni. Ilim maana yake ni wingi. Unaposikia neno imu kwa watu wa Semitiki maana yake ni wingi. Ndio maana hata Mungu katika wingi wake anaitwa Elohim. Unaposikia Elohim, Babi Lim, maana yake ni Bab na neno Ilim. Neno babu maana yake ni geti au ni lango. Kwa hiyo hii jina Babeli maana yake ya kwanza bab maana yake ni lango ama ni geti, lakini neno ilim maana yake ni miungu. Kwa hiyo hawa watu walisema na tujifanyie lango la kuifikia miungu ile iliyoleta gharika, ni lazima tuifikie. We want to challenge the gods. Tunataka tukaipe changamoto hii miungu, tufike huko juu inakokaa kule waliko, tukaiangalie ni kwa nini imeleta gharika. Kwa hiyo wao walitengeneza lango la kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo neno Babeli maana yake ni mlango wa kumfikia Mungu. Kama umeelewa nipungie mkono namna hii. Very good. Sasa kama umeelewa nifuatilie vizuri. Hii Babeli ilianguka haikuanguka?
Ilianguka.
Mkutano. Mimi natoa sauti ya sabufa, nyewe mnatoa sauti ya redio za betri za National. Na wauliza swali, hii Babeli ya kwanza ilianguka au haikuanguka?
Ilianguka.
Mwambie sasa jirani yako iache Babeli ianguke. Let it fall. Maana Babeli imetaka kujilinganisha na Mungu. Ndio maana unaona Mungu anasema kama anataka kulingana na mimi nishuke sasa mwenyewe, maana wamekitafuta kiti changu, let me visit them down. Mungu akashuka, maana Mungu hataki chochote kijilinganishe na yeye. Kumbuka amekwisha kusema mimi ni Mungu mwenye nini kanisa? Sijawasikia, ni Mungu mwenye nini? Nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha ngapi mkutano? Na cha nne. So ikiwa kuna mtu anataka kulingana na mimi, mimi ni Mungu mwenye wivu. Katika Isaya anatamba na kusema mtanilinganisha na nani nipate kufanana naye? Now Babeli ya pili, nenda sasa Daniel sura ya 4 mstari wa 30. Fika hapo. The second Babel, Babeli ya pili kuanguka. Hiyo ni ya kwanza ilianguka, maana ilitaka ikalingane na Mungu. Babeli ya pili.
Neno la Mungu linasema
Neno la Bwana linasema,
mfalme akanena
Mfalme Nebukadneza akanena akasema,
akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi,
mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme
uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu.
kwa uweza wa nguvu zangu. Hebu sikia hilo neno, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Wapendwa, niwaulize swali. Aliyempa ushindi Nebukadneza kwa Waisraeli ni nani? Mkutano, si nimehubiri asubuhi. Nauliza swali, aliyempa Nebukadneza ushindi kwa Israeli ni nani?
Ni Mungu.
Aliyempa Nebukadneza nguvu za kutawala na kushinda alikuwa ni nani wapendwa? Ni Mungu. Lakini leo Nebukadneza badala ya kumpa Mungu utukufu, badala ya kuleta shukrani kwa Bwana, anasimama kwenye ukuta wa Babeli, anaiangalia ngome, anaangalia namna ule mto ulivyohamishwa, ule mto Frati ukapita, anaangalia namna ambavyo hakuna serikali wala jeshi linao uwezo wa kuingia. Anasimama kwenye ukuta, anaangalia zile bustani zilizoning'inia, uzuri wa mji, majengo, ikulu, nyumba za miungu, masinagogi, mahekalu ya Babeli, mji wa Etemenaki. Nebukadneza anasema, je, Huu sio mji niliyoujenga mimi. Anasimama anajisifu. Mungu anamwambia hujui ya kwamba mimi ndiye niliyekupatia ushindi. Nebukadneza anaposema hivyo, nini kilifuata? Biblia yangu na kwako inasema miaka 7 nyikani akapewa fundisho na Bwana lenye silabasi ya kutosha. Fundisho la kwanza miaka 7 nyikani, fundisho la pili kutembea kwa miguu minne, fundisho la tatu kuota manyoya kama mnyama, fundisho la nne kupigwa umande kwa nyakati 7, fundisho la tano kula nyasi kama mnyama wa kondeni. Babeli ilianguka haikuanguka?
Ilianguka.
Mkutano usiwasikii, ulianguka au kuanguka? Sura ya 5, Babeli ya 3 inavyoanguka.
Ilianguka.
Daniel sura ya 5 tena. Twende kwa haraka kamanda, tunataka kumaliza hapa. Babeli sura ya 5.
Mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa kwanza kamanda.
Neno la Mungu linasema, Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa,
Neno la Bwana linasema Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu,
akawanywesha divai mbele ya ufalme.
akawanywesha divai mbele ya mfalme. Twende kamanda.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Alipokuwa akionja ile divai,
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha
aha,
ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea.
Twende. Ili mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea vikombe vya Bwana.
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu nyumba ya Mungu
Wakavileta vile vyombo vya dhahabu. Akasema lete hapa vyombo vya Waebrania, Mungu wa Waebrania, lete hapa tumdhalilishe.
lililokuwako Yerusalemu.
Aha.
Na mfalme na wakuu wake
Mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe.
na wake zake na masuria wake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. 5.
Soma soma kamanda.
Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu
Ngoja kwanza, mkutano ni kesho yake. Mmesikia nyewe wenyewe? Yaani muda wanapovinywea saa hiyo hiyo. Maana Mungu halinganishwi. Yaani vikombe vya Bwana ambavyo wakati vinawekwa wakfu, wingu la Bwana lilishuka likaikalia ile nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia ndani. We hivyo vyombo vyenye utukufu wa Bwana unavichukua, alafu unasema wekeni mvinyo tumdhalilishe Mungu wa Waebrania. Biblia inasema saa hiyo hiyo nini kilitokea kamanda?
vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara.
Vidole vikatokea vikaanduka vikaandika sasa. Ehe.
Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika.
Aha.
Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikaregea,
Endelea. Mbilio. Kanisa hapo naomba tusikize kwa makini. Nini kililegea? Nyie mnasikiliza kweli? Nini kililegea? Vya nini? Nyie mlikuwaga mnajua kwenye kiuno kuna viungo? Eh? Kumbe mnakataga tu kiuno ndolela cha seleka, hamjui kama kuna viungo ndani. Sasa Biblia inasema hivyo vikalegea. Ngoja nikianza kufafanua kwa ujinga wangu mtanielewa. Hivyo vikalegea. Endelea.
magoti yakagongana.
Kilichofuata nini kikagongana sasa? Mwandishi anakuelezea kutoka hapa mpaka hapa paliharibika. Utaelewa baadaye. Malizia kamanda.
Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
Akasemaje? Aha. Aha. Aha.
Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafasiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Aha. Sawa. Ndio. 1, 2, 3.
Mstari wa 8.
Imetosha. Sikilize sasa. Biblia inasema hii Babeli ilianguka kwa aibu kubwa sana. Kuvinywea vikombe vya Bwana. Wapendwa, kosa haikuwa kunywa mvinyo. Wala msije mkajidanganya kibiblia kwamba huyu Belshaza alihukumiwa kwa kunywa mvinyo. Mvinyo ulikuwa ni maisha yao ya kila siku. Hata akina Daniel walipelekewa mvinyo akaukataa. Kwa hiyo Mungu hakuwahukumu kwa kunywa mvinyo, maana kwao mvinyo ni maisha ya kawaida. Hiyo haikuwa ajenda ya Mungu. Ajenda ilikuwa ni moja. Kwa nini Huo mvinyo uunywe kwenye vikombe vyangu. Yaani mvinyo wako kunywa. Kunywa kwenye beseni, kunywa kwenye ndoo, weka kwenye pipa, wekeni kwenye chungu, mweke mirija, kunywa. Sina shida na hilo. Ajenda ni moja tu. Kwa nini mvinywee vikombe vyangu? Yaani ni hivi, unataka kujenga, jenga. Jenga nyumba, jenga nyumba, jenga nyumba. Ajenda ni moja. Kwa nini ujengee zaka yangu? Unataka kusomesha, somesha. Peleka China, peleka Marekani, peleka Ukraini, peleka India, peleka popote unapotaka. Ajenda ni moja. Kwa nini ujenge zaka yangu? Na unajua zaka ni takatifu kwa Tungaraza. Mmesema kwa nani? Kwa nini ujenge zaka yangu? Unataka kununua magauni, nunua. Vaa hata la 900,000. Vaa hata gauni wengine wakikuona hawalioni, halionekani. Sawa. Vaa mchuchumio hata wa ngazi 8, hata utembee kwa mafimbo. Sawa. Lakini kwa nini hivyo vitu ukanunulie zaka ya Bwana? Ndio maana maisha yetu wengi tuliopo hapa, ni kweli hela tunapata, ni kweli tunazidi kutajirika, lakini tunatajirika tumeshaandikiwa mene mene tekeli na peresi. Na usubiri uje uone Mungu adhihakiwi. Saa yake itakapofika, he will revisit your iniquity, ataurejea uovu wako. Sikiliza, kwenye hii dunia hamna kupita kapa, ni lazima Mungu asawazishe, na atasawazisha. He will equalize whether you want it or not. Atasawazisha kwa kilio. Ya ombi langu tu ni moja, makambi haya fanya matengenezo kungali mapema. Yaani nataka nikwambie, Babeli haitatoboa. Utake usitake, Babeli lazima itafanya namna gani? Ajenda yangu ni moja tu, utaenda nayo au unaiacha ianguke peke yake. That is our agenda here. Sasa angalieni huyu mfalme alivyoaibika. Biblia inasema viungo vya kiuno chake vikalegea. Hebu tuachane na mambo ya kiroho, turudi kimwili kidogo. Tuashumu sisi wote hapa ni wajinga. Wote huwa mnaenda chooni. Ni kweli ama si kweli? Mkutano mmeniacha nimekuwa mjinga mwenyewe. Si tumekubaliana wote hapa? Wote huwa mnaenda chooni? Huwa mnakaa kwenye lile sinki. Wengine mnachuchumaa, si ndio? Asante kabisa. Hey. Huwa mkikaa pale au mkichuchumaa, ile kitu huwa inatoka yenyewe moja kwa moja. Huwa unairuhusu, ni kweli ama si kweli? Mbavu na ile mishipa ya kiuno, ngoma inatoka. Ukiona imechoka unapiga kale kama mashine kata. Mnakajuako ka kiungo kako kwenye kiu. Sasa Biblia inakwambia mfalme kalimlegea. Nye, kwani Kilulu ulitaka paka mwandishi akwambia alijinyea? Walionielewa walipungie mkono kidogo. That is the meaning. Wewe kweli uone mkono unaandika bila mtu? Uliwahi kuona wapi? Mwandishi amekwambia tu kwa lugha nyepesi, magoti yalilegea na viungo vya kiuno vililegea. Maana yake alikuwa self container, kile na kile vilipita kwa mkupuo. Mwandishi ulitaka akuandikieje? Kakuficha tu kakwambia bana, huyu ni mfalme, siwezi kusema alijinyea na kujikojolea, ila tu naleta lugha wa viuno vililegea na magoti. Kama kuna Babeli ilianguka vibaya ni hii. Ngoja niwaambie, muda usingenitosha, ningekuwa nahubiri sura 5 mngenielewa, maana ilitakiwa tuendelee mpaka mwisho. Ndio maana unaona mfalme anasema ni hivi, sistahili tena kuvaa vazi la zambarau, maana vazi la zambarau ni mali ya mfalme. Mfalme anasema kwa hiki kilichotokea sistahili, mvikeni atakaye nitafsiria, maana yeye ndio amestahili kuwa mfalme, mimi huku nishachafua. Na mbaya zaidi amechafua mbele ya nani? Ya masuria. Unajua tulikuwa chuo kikuu siku moja Mzumbe tunasoma, tumekaa kwenye kitu kinaitwa na New Assembly Hall, watu wengi. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa mjinga sana, alikuwa anapenda kujampa mbele za watu. Mngoni mmoja, rafiki yangu sana mpaka leo. Sasa bana akaniambia Tungaraza, yani kuna kijampo kinakuja na kikamwambia acha ujinga, tuko wengi hapa ndani. Tuko wengi. Akasema bana mimi sina na maana kupita Ni watu karibia 8 wasimame apite. Haya baba, na tumbo linaunguruma huku na kibana. Bana mimi nakiachia afu namsingizia mtu. Sasa nyuma yetu alikuwa amekaa kibonge mmoja anapenda kula. Na wanafunzi wale tunajua huyu anapenda kula. Jamaa akasema bana mimi nakiachia nasingizia mtu huko. Basi jamaa akakiachia kile cha kimya kimya. Unajua bana kwenye kijampo bora kile cha mtu akiachia kile cha kimya, kile cha silencer kile hali huwa inachafuka. Jamaa akakiachia. Sasa watu wote pale jamaa akageuka akamwangalia yule chabunene, wote tukamwangalia. Wote tukamwangalia. Sasa yule chabunene, unajua kitu kibaya mbele za watu ni kujitetea, sio mimi. Watu wanakuona kweli ndio nani sasa? Kwani mimi ndio nimejapa? Watu bana. Yaani wanamkumbusha yule jamaa kile kisa tunakufa mbavu. Ni mjinga. Kajampa yeye akamwangalia mwenzake. Aibu. Mfalme kaaibika mbele za watu. Mene mene tekeli na peresi. Aambia Danieli, chukua vaa hili joo. Danieli akamwambia, sikiliza, shika vazi lako, zawadi zako zote kaa nazo mwenyewe. Yaani wewe uiangushe Babeli, mimi nianguke nayo. Anguka nayo wewe nani sasa? Mwenyewe. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Second Babylon was fallen. Mwisho. Pastor, ulikuwa unataka kutuambia nini kwenye hili somo? Babeli inabeba mambo makuu matatu. Nimesema mangapi wapendwa? Jamani, mambo makuu mangapi? Jambo la kwanza, Babeli inaonekana ni kitu kinachojiinua. Kitu kinachojiinua. Kinajiinua. Kinajiinua. Ukishasikia tu Kilulu anasimama hapa, anajitapa, anasema, nalijua hili kanisa. Sisi ndio Wabariadi. Unakumbuka alianza pasta fulani na fulani, kababeli yako. Wala usisumbuke, ni Babeli. Ukiona tu magendo anakuambia, pasta, unajua historia hili kanisa, Babeli hiyo, hamna kitu. Mwenye kanisa ni Yesu peke yake. Wewe umebarikiwa tu kuwemo hapo. Sio kwamba wewe ndio tukutegemee. Hakuna. Wewe ni kababeli kamejiinua. Ufie mbali na udondokee mbali kwa jina la Yesu. Uianzishe wewe Bariadi, ipo siku utasikia Tungaraza, Tungaraza mkurugenzi. Oh, umeniacha mimi ni Mnyantuzu, wametuletea Mkerewe, kafie mbali na Babeli yako. Kanisa ni la Yesu. Ili kanisa wapendwa ni kanisa la kila lugha, taifa, kabila na jamaa. Nani amekwambia kwa sababu field iko hapa Bariadi ni kanisa la Wanyantuzu? Ulisikia kuna mbingu ya Wanyantuzu? Allah. Ulemavu wa maandiko tu. Hili kanisa, si Nebukadneza ulimuona? Huu mji. Subiri. Subiri. Uje uone aibu yako. Kuna siku na wewe viuno vitalegea. Magoti yatagongana, tutakuona. Ukishasikia tu hii kwaya, sisi ndio waanzilishi, wanakuja wageni, wanapewa kushika maiki. Kama umenyimwa maiki, si uimbie hata mti. Weka hata mkono wako, anakuja Yesu. Songa wapi? Kababeli tu. Sisi. Yaani ukishaona mtu yuko mna kitu. Kiona mhubiri anahubiri kila kitu. Mimi nilipokuwa Uingereza nafanya masters. Babeli hiyo, hamna kitu hapo. Kwani masters yako inatupeleka wapi? Kusoma Uingereza sisi ulitaka tufanyeje? Tulale chini? Wewe soma Uingereza, sisi tutakula matikiti, tunasonga wapi? Ukija hapa Uingereza tupa kule, tupe Kristo peke yake. Kaa na kutishiana tu hapa. Unamuona huyu ni mjukuu wa mchungaji. Sasa mimi nife? Yeye ni mjukuu wa mchungaji, mimi ni mtoto wa Yesu. Tuache kutishiana. Usiniletee Babeli yako. Tukishaitwa na Kristo, historia zetu zimekufa. Kabila lako limekufa. Babu yako alikuwa nani? Imekufa. Hapa ni Yesu na Yesu peke yake. Tunadumu ndani ya kanisa la Bwana kwa pointi ya unyenyekevu peke yake. Tuhudumiane kwa unyenyekevu, tupendane kwa unyenyekevu, tuuchuchumilie wokovu hata Yesu Kristo anaporudi mara ya pili. Mambo ya kutishana tishana nini hapa? Utawaona tu wamekaa wako hapa, Akija akachaguliwa mzee wa kanisa ni Mpare, vikundi vinaanza, tumwacheni tumuone peke yake kama ataleta maendeleo, tumwache tumsusie kazi. Mnamsusia kazi? Subirini tu. Watu wanajiinua. Hebu wasome Yeremia 9 anawaambiaje Yeremia? Yeremia 9:23 24. Soma hilo fungu zito. Yeremia anaiambia Israeli isije ikaanguka kama Babeli, anawapa ushauri Yeremia. Soma Yeremia 9:23 24 kamanda.
Neno la Bwana linasema, Bwana akasema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Anasemaje? Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa hekima yake,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa utajiri wake,
bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo.
bali ajisifue ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi Bwana na kunijua, ya kwamba mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na unyenyekevu huo. Haleluya!
Amina.
Unajisifu nini? Anayejisifu aseme ninajisifu kwa sababu namjua Bwana, hiyo inatosha. Usijisifu kwa elimu yako. Unasoma na degree zako na Makiebrania, ukisimama mimbarani mikwala Kiebrania Kigiriki, anakuja tu Kirulu darasa la 7 anamimina somo mpaka watu wanalia. Umeng'ang'ana Kiebrania Kigiriki ya wapi? Mimi nikisimama hapa mtasikia ni Kigiriki, kafie mbele na Kigiriki chako tungaraza huko. Anakuja Kirulu la 7 anachapa somo lake simple, watu wanatoa na machozi, wanabatizwa. Wewe na Kigiriki, wewe unaweza kutoa wito kwa Kigiriki, nani atatoka? Sumbua tu hapa na shule ya kupeleka wapi? Njoo hapa kwa unyenyekevu peke yake. Jisifu unanijua. Unakaona kamama ndani, badala kanunue lesoni, kenye kananunua vioo kila siku. Kioo cha mbele na cha nyuma. Kila siku ni kujiangalia tu, ataniacha kweli huyu? Subiri na rangi yako nyeupe eti unajidai. Tutamkuta mme wako amelala na kijakazi cha ndani keusi kama tungarasi. Hapo ndio ujue Babeli imefanya namna gani. Mbona mmeninunia tayari? Babeli imefanya namna gani?
Imeanguka.
Unafikiria ndoa inatunzwa kwa uzuri wako? Ndoa inatunzwa kwa sababu Yesu kamshika mme wako. Eti uzuri ips. Si nimewaambia magari ya wanaume yote yamekuanguliwa? Mnaishaelewa kwa nini anakuanguliwa? Unapita huku mwenye hips ule kule hips utafikiria amebeba IST kwenye tunageuka hiki imepigwa. Unageuka huku kulia anapita mwingine utafikiria kabeba nyumba imepigwa. Magari ya wanaume ni vurugu tupu, maana shingo zetu, ndio maana wanaume wanalala wanakoroma, shingo zinauma, kageuka kageuka. Tunakutana na vingi, ila wapendwa ni Yesu na Yesu peke yake. Unafikiria ni uzuri wako unatufanya sisi tuwe waaminifu kwenye ndoa? Ni Yesu tu. Hali ni tete. Tunakutana huko na vitoto vya chuo, kakizungusha jicho kama kikombe, ni baba. Ni Yesu tu. Paka yani kuna wakati paka unaambia Mungu, hivi mimi niliwahi kuoa ya nini? Lakini baadaye unakumbuka Mungu ni mwema, fadhili zake ni za
Ni za milele.
Wewe unanunua vioo vya kupeleka wapi? Soma lesoni jamani, haleluya. Toa zaka na sadaka, mpe Mungu utukufu katika maisha yako.
Amina.
There is nothing more. Haya nayowaambia it's like a joke, lakini nawaeleza uhalisia. I'm telling you the reality of life. Mnaacha kumtukuza Mungu, mnaziinua Babeli zenu mkifikiri eti kwa uzuri wenu. Unaviona vimtu vinalinga, midomo vinavuta, hasalimiwi wanaume, anajiona yeye ndio yeye, kama vile wanandoa changa. Mlishawaona wanandoa changa? Wakija Wasabato wameshikana mikono, wanakumbatiana, wanatabasamu, yani kuwaonyesha nyie akina Kilulu, nyie hamjui kupendana. Unawaambia sawa, songa wapi? Baadaye na nyie mtasema kama sisi, kwa maana fadhili zake. Saa yaja, hata sasa ipo. Walioshikana viuno, mmoja atatangulia, mwingine atakuja baada ya masaa mangapi? Ngoja sisi tukwambie ufikirie tunacheza hapa. Babeli lazima ianguke. Sasa hapa nataka nifanye kielelezo Cha namna ambavyo inatakiwa Babeli tuiangushe. Malaki 3 mstari wa 8. Listen to this illustration. Angalieni kielezo hiki kinachotaka nikifanye hapa. Soma Malaki 3 mstari wa 8. Babeli ambazo leo ni lazima tuziache zianguke. Mahali tunapotaka kulingana na Bwana, lazima tumruhusu Bwana aziangushe Babeli. Soma kamanda.
Neno la Bwana linasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Linasemaje? Mwanadamu atamwibia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mungu anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Inatosha hapo. Ninyi mmeniibia mimi, nanyi mnauliza Mungu tumekuibiaje? Mimi nawaambia mmeniibia zaka pamoja na dhabihu. Sasa wapendwa, niweke tu pumzi kidogo chini ili niwafundishe hapa vizuri kabisa. Oh, nimtumie sijui nani hapa. Baini, njoo mzee wangu nikutumie samani, lakini ruhusu tu nikutumie hapa kama mfano kielelezo, ili kanisa litoke limeelewa somo. Jamani, haleluya. Let us teach each other. Simama hapa Baini. Sasa Baini akisimama hapa ndio mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Simiyu, akisimama hapa hapa kwa hili eneo hili, ila akitoka akasimama mwingine, yani ukisimama kwenye hilo eneo wewe ndio unakuwa mkuu wa hapo, lakini saizi mkuu wa hili eneo ni Baini tu peke yake. Sasa Malaki anasema ninyi mnaniibia mimi. Neno kuniibia wametumia Semitic word, wametumia neno la Kisemitiki kaba. Neno kaba sio kuiba. Neno kaba ni kuniondoa mahali pangu. Sasa litazame. Huyu Baini amesimama hapa ndio mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Simiyu. Mimi ninakuja. Nani saizi kawa mkuu hapa? Jibuni basi mkutano. Nani kawa mkuu hapa? Unapokuwa umekula zaka, na Mungu amesema tena zaka yote ya nchi ni takatifu kwa nani mkutano? Kwa Bwana. Wewe unapoila zaka, maana yake umekifanya nilichomfanyia Baini, umemsukuma Mungu na wewe umekaa mahali pako. Swali ni hili, wewe ni Mungu? Mkutano simnijibu, wewe ni Mungu sasa?
Hapana.
Wewe ni nani? Somo hamjalipata, kuna neno nalihitaji. Wewe ni nani? Hapana, wewe ni nani? Somo letu linasema iache nini ianguke. Unapochukua nafasi ya Mungu, wewe ni nani sasa? Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, umeiona Babeli jirani yako. Kaba ili ubarikiwe sana kamanda. So wapendwa, kabla hamjaanza kuitazama hiyo Babeli iliyomo akili yenu na kusema Babeli ni wa Jumapili, mnaenda mbali sana. Babeli ziko hata sasa. Maana Babeli ni tabia ya kwanza ni kujiinua, ya pili ni kuchukua mahali pa Mungu. Ndio maana Paulo anatoa ushauri, waraka wa pili wa Wakorinto, ushauri Paulo anauweka. Second book of Corinthians, Paulo anaweka ushauri. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 5. Naomba nifike na mimi. Hapana, ni waraka wa pili wa Korinto sura ya 10, samahani. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Soma kamanda.
Neno la Bwana linasema,
Korinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7 tunapoenda mwisho.
maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Ingawa tunaishi katika ulimwengu wa mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
pambano letu la kuiangusha Babeli sio la kimwili hata kidogo.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Uweza wa kushinda vita vya kuiangusha Babeli sio vita vya kimwili.
bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Lazima tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuangusha ngome.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
Sikia sasa, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka ndani yetu,
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
kinachojiinua kwenye nafasi ya Mungu mwenyewe,
na tukiteka nyara kila fikra ipatayo kumtii Kristo.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote,
Tena tukiwa tuko tayari kupatiliza maasi yote,
kutii kwenu kutakapotimia.
kutii kwenu kutakapotimia.
Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu.
Yatazameni yaliyoko mbele ya macho yenu.
Mtu akijitumaini mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo,
Ikiwa unajitumainia mwenyewe kwamba wewe ni mtu wa Kristo,
Na afikiri hivi pia nafsini mwake,
Na ufikiri hivi nafsini mwako,
ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo,
ya kwamba kama wewe ulivyo mtu wa Kristo,
vivyo hivyo na sisi.
vivyo hivyo hata na sisi tunatakiwa wote katika hili kambi tuwe watu wa Kristo. Jamani, haleluya!
Amina.
Kila ngome, kila fikra inayojiinua, fikra inayokuambia kula zaka, fikra inayokuambia jitukuze kwa elimu yako, fikra inayokuambia kwa sababu wewe ni tajiri umejikusanyia mali basi hata kesho yako itakuwa salama. Hizo fikra zote jioni ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ziache zianguke. Haleluya!
Amina.
Iache Babeli ianguke. Usianguke na Babeli, maana uhakika ni kwamba Babeli itafanya nini kanisa? Sijawasikia. Uhakika ni kwamba Babeli itafanya nini kanisa? Itaanguka tu, utake ustake. Yaani humo kwenye biashara yako, kwenye mali yako, kama unakula zaka ya Bwana, narudia tena, mkazo huko hapo, kama unaila zaka, na kuambia itaanguka tu. Aje mtu akupambe, oh, tunaokolewa kwa haki, kwa imani, kwa neema. Ni kweli, hata mimi ninakubali, lakini katika somo la utakaso, utakaso unakutaka na wewe utende. Ni kweli Yesu alipotupatanisha hatukuwa na chochote cha kufanya, anatuhesabia haki bure kwa imani, lakini katika somo la utakaso ni lazima tukubali Babeli ifanye namna gani wapendwa? Ianguke. Tukiing'ang'ania Babeli itaanguka na sisi. Ngoja nikwambie, kuna Babeli kwenye maisha yako imeharibu mahusiano yako na wanakwaya wenzako. Kuna Babeli kwenye maisha yako inaharibu ndoa yako kila siku. Kuna Babeli kwenye maisha yako imewafanya watoto wako wamekuwa na tabia mbaya. Kuna Babeli kwenye maisha yako hata nzengo imekuchukia. Kuna Babeli kwenye maisha yako itakukosesha mbingu. Kuna Babeli kwenye maisha yako imekukosesha baraka, na hata hizo hela unazozipata unafikiria ni baraka, kumbe ni mafanikio. Ni lazima ujue kutenganisha baraka na mafanikio. Mafanikio ni pale ambapo unapata kwa nguvu zako mwenyewe, Mungu hahusiki. Lakini baraka ni pale ambapo Bwana ananyosha mkono na unapata, na hizo zinadumu sasa na hata milele. Tusimame. Jioni ya leo sijaja kuhukumu mtu, nimekuja kumtangaza Yesu ya kwamba ikiwa uko tayari atakubariki, ataiangusha Babeli na utasonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama unamwambia Mungu niokoe, hata kama huwa siri zaka, lakini kama kuna chembe chembe za zaka, subiri kinanda tafadhali, please let me finish my work here. Unamwambia Mungu, huenda zikaamka chembe chembe siku moja, hata nitamani kula zaka yako. Au mwingine anasema, Bwana, ni kweli kabisa nimekuwa nikila zaka na nimetambua kula zaka ni kujilinganisha na wewe Bwana, lakini jioni ya leo naiachilia Babeli ianguke. Yesu niokoe, Yesu nipe uwezo wa kuangusha kila kilichojiinua. Jioni ya leo Yesu ninakurejea. Jioni ya leo Yesu ninafanya matengenezo. Ikiwa yuko mtu wa hivyo hata mmoja jasiri kama mimi hapa, anaungana na mimi kusema neema yako Bwana na iwe juu yangu, niruhusu sasa, nipe uwezo niachie Babeli ianguke. Nimekula zaka zako au sili zaka, lakini Bwana ninaomba tena unijaze nguvu katika kambi hili, ili Babeli isije ikajiinua ndani yangu. Tunapoimba, tembea kuja hapa mbele, wimbo namba 116, Bwana ninataka hili kwa kuwa nimechafuka. Huu wito ni wa majasiri, huu wito ni wa mashujaa, huu wito ni wa watu waliotafakari kwa kina. Huu wito ni watu waliomwelewa Bwana ya kwamba hata ivumilia Babeli. Hii Babeli itakuangusha. Babeli ya kiburi itaangusha ndoa yako. Babeli ya majivuno itaangusha mahusiano yako. Babeli ya kula hela ya Bwana itakukosesha mbingu. Babeli hii itakukosesha baraka. Babeli ya kiburi, kujiona wewe ndiye mkubwa kiroho, wapendwa, itakuharibia kila nyanja ya maisha yako. Jioni ya leo tembea hapa mbele, uungane nami kumlilia Bwana, Babeli zianguke, alafu nitawapa wito wa pili na wa mwisho. 116, Bwana ninataka hili. Sogeni, hata msiogope. Wewe sogea, usiwazibe watu njia tafadhali. Huu wito ni nyeti mno, nataka kufanya ombi la pekee. Waache watu wapite, wewe pita, usiogope kamera. Just come. Come, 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 come.
Bwana ninataka hili kwa
Hapana, ndivyo tunavyoimba. Hivyo.
Ngoja kwanza. Kinanda subiri. Hebu anza mama. Hebu wewe huko. Bwana ninataka hili kwa kuwa nimechafuka. Sio hivyo?
Bwana
Sina nyie mnafahamu hivyo? Wimbo ni utakaso. Sasa aliyefahamu hiyo key kama ya kwangu, mimi sauti yangu ni kama likenge. Hebu imbeni sauti zenu nzuri. Baini, umejitoa kwa huu wito. Shuka huku mzee wangu. Huu wito ni wa huku. Hata kama ulikuwa huku juu umejitoa ni wa huku chini. Hapa tunaungana mimi. Ha, nani anatuanzishia wimbo?
Bwana ninataka